Jina naitwa Charles Msangi, ni mkurugenzi msaidizi idara ya management ya maafa, nashughulika na masuala ya utafiti wa maafa. Na sisi kwa siku ya leo hapa ndio wenyeji wa kazi hii ya maandalizi ya mkakati wa kanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa afya moja. Mkakati huu unalenga katika kuhakikisha kwamba katika ukanda wa Afrika Mashariki tunakuwa na utekelezaji wa pamoja katika kuzuia au kupambana na magonjwa ambayo yanavuka mipaka. Tunaelewa kabisa kwamba kwa uzoefu ulioonekana ni kwamba magonjwa mengi ya milipuko hauwezi ukasema kwamba yanaishia kwenye nchi fulani. Kwa hiyo ikitokea Tanzania inaweza ikatoka ikaenda Uganda, inaweza ikatoka Uganda ikatoka ikaenda Kenya. Kwa hiyo kwa nchi zote za Afrika Mashariki tumekaa kwa pamoja, ukaandaliwa mkakati ambao ni rasimu. Kwa hiyo tumekaa Tanzania kwa upande wetu saizi kupitia huo mkakati na kuangalia ni namna gani sasa unaweza ukatekelezwa kwa kuzingatia mazingira yetu ya Tanzania, lakini kwa ushirikiano na nchi zingine za jumuiya. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba baada ya mkakati huu kukamilika, kwa hiyo kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki tunaweza kutakuwa na utendaji mzuri katika kudhibiti magonjwa ambayo ya milipuko ambayo yanavuka mipaka.
Kwa majina naitwa Dr. Khadija Nur Omar, ni daktari wa mifugo kitaaluma, lakini pia ni mtaalamu wa ufuatiliaji wa usugu wa vimelea vya magonjwa yanayotokana na usugu. Kwa hiyo tumeona ipo haja kuendelea kushirikiana na magonjwa kama tunavyojua hayana mipaka, yanatoka kutoka sehemu moja kwa kupitia mazingira au kwa kupitia watu, na tunaona jinsi gani watu tunasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, kutoka visiwani kuja bara. Kwa hiyo lazima maradhi yataendelea kuenea katika maeneo yote. Kwa hiyo nashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu ambayo kupitia dawati la afya moja la uratibu wa afya moja Tanzania bara wamekuwa na mashirikiano makubwa na ofisi za Zanzibar, japokuwa hatuna dawati kwa sasa, ila tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja sana, kwa sababu tunajua kwamba maradhi hayana mipaka na vimelea havina mipaka.
Naitwa Dr. Grace Saguti, nafanya na Shirika la Afya Duniani, ofisi ya Tanzania. Dhana ya afya moja ni kuhamasisha na kuendelea kusisitiza kwamba swala la afya sio sekta moja, ni sekta nyingi zinahusika. Kwa mfano tulivyoona kwenye Uviko 19, imeathiri uchumi, imeathiri utalii, imeathiri elimu. Kwa hiyo dhana ya kupambana na magonjwa ambayo sasa ni ya milipuko mengi yanahitaji kufanya kazi kwa sekta zote kwa pamoja.
Lakini pia mpango mkakati utaendelea kuboresha utendaji kazi wa wadau wa afya moja katika kugundua, kuzuia na kupata majibu kwa wakati pindi tukio la dharura na mlipuko wa magonjwa yanayoathiri afya ya binadamu na mifugo pale linapotokea. Ndugu washiriki, nimefahamishwa kuwa rasimu ya mkakati wa afya moja wa kanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unatoa mwongozo na mwelekeo wa kikanda katika utekelezaji wa afya moja katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatua hii ni muhimu ili nchi wanachama ziweze kuzingatia masuala muhimu yanayoakisi ushirikiano kwa magonjwa yanayovuka mipaka katika maandalizi na utekelezaji wa mikakati ya kitaifa. Naomba nitoe wito tu kwa wataalamu wa kisekta mnaoshiriki katika kikao kazi hiki kusoma kwa makini na kujumuisha masuala yote muhimu yanayosaidia serikali ya Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuimarisha mikakati na kupambana na magonjwa ya milipuko yanayovuka mipaka. Nilikuwa namsikiza Daktari Adija wakati anazungumza, alizungumzia pia issue sio kuwa na sera, sio kuwa na sheria, sio kuwa na mkakati, ni issue ni jinsi ya kutekeleza, kuoperationalize. Hilo ndio la msingi sana. Tujikite zaidi katika kuweka mikakati ambayo inatekelezeka ili yule anayekuja kutekeleza asipate ugumu ili kupata matokeo.
My name is Irene Lukasowitz. I'm the project manager of Pandemic Preparedness, Support to Pandemic Preparedness in the EAC region, which initiated the development of the Regional One Health Strategy. Let me give you my personal view, and I emphasize this is not an EAC position, and it is also not a GIZ position. It is really my personal view. I think Tanzania did very well in responding to the COVID-19 response. Not that I don't see gaps as a risk communicator.
But I think you did very well. You never applied a lockdown. You only closed schools for a short time. And still, and this is again my personal opinion, you did at least not pay a higher tribute than the other partner states, but protected your economy and your children as best as you could. I'm proud of that.